To see him.
Nikaziona tarehe tatu muhimu katika mwezi wa 8
Then I saw three special dates on August
ambazo zitatajwa na matukio makubwa ya kihistoria
that they're going to be declared with a great history and the events that shall amaze a lot of people.
ambayo yatashangaza watu wengi. Bwana akaniambia katika mbio za vijiti kuelekea uchaguzi Oktoba,
And the Lord told me, in the race of running against this election in October, I left the month of August and September
nilijisazia mwezi wa 8 na wa 9 kuwa mwezi wa kutangaza mabadiliko makubwa ambayo hata walioyaanzisha hawajawahi kuyafikiria.
to be the month that I shall declare the great changes that even the one that have begun it, they've never thought about it.
Wale mnaotazama, kinabii namba 8 ni mwanzo mpya.
Those of you that are looking, in prophetic world, number 8 is the number of beginning, a new beginning.
Baada ya Mungu kuteketeza dunia nzima,
After the Lord destroying the whole world, he only left 8 people in the Ark of Noah.
alijisazia watu 8 ndani ya safina, ambao kupitia watu 8 dunia mpya ilianza.
And through those 8 people, a new world began.
Kwa hiyo namba 8 kinabii ni mwanzo mpya.
So number 8 in prophetic world, it is a new beginning.
Kwa kuanzia mwezi wa 8 panakwenda kutokea matukio ya ajabu sana ambayo yatamsaidia Mungu kutangaza mwanzo mpya katika taifa la Tanzania, na wewe utashuhudia kwa jina la Yesu.
So from August, there's going to happen a strange event that shall help the Lord to declare a new beginning in this nation of Tanzania. And you shall witness in the name of Jesus.
Kwa hiyo panakwenda kutokea matukio na yatalenga kuleta ukamilifu wa yote yaliyoanza
So those events are going to happen, and they shall focus to bring the completion and the fulfillment of everything that has started in the nation of Tanzania.
katika nchi ya Tanzania, na mengi yatakuwa ni mema na zaidi ya hayo yatakuwa ni mabaya pia.
And a lot shall be good, and above that, many shall be worse on August.
Mwezi wa 8, na aliye nyuma ya hayo mabaya pia ni Mungu.
And the one who is behind this is God.
Ataruhusu ili kuweza kutengeneza anachokitaka ndani ya taifa hili.
He will allow so that he can create what he wants in the nation of Tanzania.
Na tarehe hizo ni hizi zifuatazo: tarehe 3 mwezi wa 8,
And those dates are the 3rd of August,
tarehe 7 mwezi wa 8 na tarehe 28 mwezi wa 8.
the 7th of August, and the 28th of August.
Na baada ya hapo itaendelea,
And after that, it shall went on, and it shall went on, and it
itaendelea, itaendelea.